Karibu katika mwendelezo, na hii ni sehemu ya 20. Huu ni ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Ushuhuda wa kweli wa kwake Aston Adam Mbaya wa Kongo, aliyepelekwa na Bwana Yesu katika vyumba 351 vya kuzimu pamoja na mbinguni na kushuhudia mambo mengi ya kustajabisha. Lakini ili kupata mfululizo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote hizo unazipata katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, Promover, Promover TV. Karibu tuendelee. Bwana akasema, najua kwamba ulimwengu hautaamini mambo haya, lakini nataka ulimwengu ujue vitu hivi, na maneno yako yatatumika kama onyo kwa ulimwengu. Ushuhuda wako utawaokoa wale waaminio na wale watakaotoka katika njia ya ufisadi. Tulikuwa katika sehemu hii ya kuzimu ambayo ni kwa ajili ya washirika wa kanisa. Mahali hapo palikuwa na harufu mbaya isiyoweza kuvumilika. Niliendelea kusema, tafadhali Bwana, nitoe kutoka mahali hapa pa kutisha ambapo roho ziliteswa katika mashimo yao. Ndugu yangu, haikuvumilika na ilikuwa ya kutisha. Nilishtuka kuona watu ambao niliwajua kutoka ulimwenguni. Tulipokuwa tumeiacha sehemu ya kuzimu iitwayo kanisa la Yezebel, tulienda kuhamia kwenye chumba hiki cha makanisa yaliyohukumiwa. Niliona kutoka kwa mbali watu ambao walikuwa uchi na wenye madoa. Niliona pepo wakisukuma roho hizi nyingi kuingia bondeni, wakaanguka kwenye shimo. Niliogopa na nilishika mkono wa Bwana kwa nguvu. Nilijua kwamba sitaweza kuondokana na hofu hii isipokuwa Bwana ataingilia kati. Mateso yalikuwa halisi na kuzimu ilikuwa halisi. Ndugu yangu, usianguke mahali hapa. Nafsi yako itateswa mchana na usiku. Hakukuwa na raha kwa roho hizi, kwa maana mateso yao yalikuwa ya kuendelea na mapepo walifurahi kuwaona wakiteseka. Nafsi nyingi zilikuwa zikianguka kutoka kwenye bonde hili, na nikaona pepo ambazo zilikuwa zikiwasambaratisha. Ndipo nikaona kikundi cha roho kwenye pango, na walikuwa wamefungwa minyororo katika pango hili ambalo lilikuwa linawaka moto. Haraka sana niliona kwenye paji la nyuso za hawa mateka kitu kama mafuta ya upako ambayo yalikuwa yakitiririka. Bwana alifanya nielewe kwamba mafuta haya juu ya vichwa vyao yalikuwa upako wa uongo ambao walikuwa wamepokea kutoka kwa makanisa ya manabii wa uongo na wahubiri wa uchawi. Walimsihi Bwana awaokoe. Niligundua kuwa mapaji ya nyuso zao yalikuwa yamefunguliwa na funza walikuwa wakiingia na kutoka. Bwana aliwaambia, mmekwisha chelewa, vikwazo na hukumu vimeanguka. Nikasema, Bwana, walifanya nini kuanguka mahali hapa? Bwana alisema, walikuwa wakihudhuria makanisa ambayo yalikuwa ya uchawi. Lakini niliwaona watu hawa ambao walikuwa wakisema, sisi ni Wakristo tuliozaliwa mara ya pili, tumempokea Yesu na tukabatizwa. Lakini hata hivyo, pepo pembeni walikuwa wakiwadhihaki na kuwacheka, wakiwaambia, mlituuzia nafsi zenu wakati mlipohudhuria makanisa yetu, kufuata mafundisho yetu na kupokea upako wetu. Yesu alisema, waambie watu wangu watoke katika makanisa haya ya manabii wa uongo.
Dhumuni kuu la shetani ni kuharibu imani ya kweli ya Kikristo na kuwafanya watu kulala kupitia uongo. Ibilisi ameinua jeshi la uasi ili kuwazuia watakatifu kuingia katika ufalme wa milele. Watu hawa waasi wamejenga makanisa makubwa ambayo hubadilisha ukweli ili kupotosha roho za watu. Waasi hawa wanapotosha imani ya Kikristo. Watu wanaohudhuria makanisa haya wanaathiriwa na kuharibiwa na nguvu za watu hawa waovu. Wale ambao wanahudhuria makanisa haya hawataurithi ufalme wa mbinguni. Kusudi la makanisa haya ni kuzima nuru na moto wa mwamini. Unapotoa maisha yako kwangu na unajiunga na makanisa haya, moto wa upendo wa Mungu utazimwa na viongozi hawa waasi kukuzuia wewe kutembea katika njia sahihi. Watu wangu wamelala katika makanisa ya uongo. Kisha nikaona roho ikikimbia kutoka kwa pepo katika sehemu hii ya kuzimu, lakini hakukuwa na njia ya kutoka. Bwana alisema, wakati nafsi hii ilinijia, aliamua kujiunga na kanisa linaloongozwa na mchungaji maarufu ambaye anajulikana sana jijini. Lakini mara tu roho hii ilipojiunga na kanisa lake na kuanza kunihudumia huko, moto wake kwa ajili yangu ulizimwa na taa yake ikazimwa. Aliendelea kuhudumu katika kanisa hilo akidhani ananitumikia. Kanisa hili liko katika nchi yetu ya Kongo, na siku moja nitafunua majina ya wachungaji hawa wabaya. Maadamu watoto wa Mungu wanabaki katika makanisa ya uongo, hawaingii katika ufalme wa mbinguni. Mtu huyu alikuwa akiomba katika kanisa hili ambalo liko kati ya mtaa wa kwanza na mtaa wa tatu. Sote tunajua kwamba mchungaji huyu alijaribu kuhubiri utakaso na hofu ya Bwana, na nafsi hii ilikuwa mshirika wa kanisa hilo. Alifikiri alikuwa akimtumikia Mungu, lakini alishtuka kwamba alianguka mahali hapo. Hakuweza kukubali kwamba alianguka mahali hapa, lakini mashetani walikuwa wakimcheka na kumwambia, wewe ulikuwa mshirika wa kanisa letu moja. Lakini mtu huyu aliwajibu, hiyo siyo kweli, nilikuwa mshirika wa kanisa la kweli. Ndugu zangu wapendwa, mabibi na mabwana, Bwana afungue uelewa wako wa kiroho ili uweze kujua ni wapi pa kuabudu na kukusanyika. Makanisa mengi ni ya Freemason ambao walikuwa wamejipenyeza katika makanisa mengi kupotosha imani ya kweli ya Kikristo. Wanapigania imani ya kweli na mafundisho mazuri. Wanataka kuzuia roho zisiende mbinguni. Hawa waingiliaji hawawezi kamwe kuhubiri maisha ya utakaso. Injili ya kweli ya kibiblia inaongoza kwenye mtindo wa maisha wa toba na utakaso. Lakini makanisa haya ya uongo yanafundisha taratibu za uhuru ambazo zinageuza na kupotosha imani ya kweli na mafundisho mazuri. Niliona nafsi nyingi za wahalifu mahali hapa na majina ya makanisa yao kwenye paji la nyuso zao. Niliona roho ndani ya shimo na jina la TB Joshua kwenye paji la uso wake. Alikuwa akimsihi Bwana amuokoe, lakini pepo walikuwa wakimnyanyasa. Bwana akamwambia, umechelewa. Bwana aliniambia, wakati watu wanahudhuria makanisa ya kishetani, wanazuia roho zao kuingia katika ufalme wa mbinguni. Katika mahali hapa niliona roho zilizo na alama ya shetani. Wakati Bwana alikuwa akinionyesha roho hizo katika mateso, nikamwona mkuu wa pepo akikusanya roho chafu kwa ajili ya vita kuu ya siku za mwisho. Aliwaambia mapepo, nendeni nchi kavu na mpeleke ujuzi wetu kwa wanadamu. Waambie watumishi wetu wajenge kanisa kubwa ili kuvutia na kushawishi roho nyingi, kwa vile Bwana wetu anataka kushinda roho nyingi za Kristo.
Na tutashinda roho hizi kwa kupenyeza makanisa yao. Niliangalia na kuona jinsi pepo hawa walikuwa wakiondoka chini ya ardhi kupitia madirisha ya kuzimu, na walikuwa wakiinuka juu ya uso wa ulimwengu na dhamira ya kuharibu imani ya kweli ya Kikristo. Walipaswa kuinua manabii na wahubiri wa kisasa ambao watahubiri injili nyingine. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 14 hadi 15, wala si ajabu, kwa maana shetani mwenyewe anajifanya kama malaika wa nuru. Basi haishangazi ikiwa watumishi wake pia wanajifanya kuwa watumishi wa haki. Mwisho wao utalingana na matendo yao. Bwana aliniongoza mahali ambapo niliona mateso ya wale wanaomwabudu Maria, mama wa Kristo. Niliona kuzimu sanamu ndefu ya mwanamke aliyebeba mtoto, na mashetani walikuwa wakilazimisha roho hizi zilizolaaniwa kumwabudu, kwani yeye ndiye Mungu wa kike wa ibada ya sanamu na ndiye mama wa mapepo. Wakati wowote watu wanaposherehekea Krismasi, siku ya mama duniani na siku ya Mtakatifu Valentini, yani Valentine Day, siku ya wapendanao, wanaabudu shetani huyu wa kike. Ndugu yangu mpendwa, Mariamu alikuwa mwanamke ambaye alipata upendeleo wa kumchukua Bwana ndani ya tumbo lake. Lakini hakuna mahali popote kwenye maandiko ambapo imeandikwa kwamba tunapaswa kumwabudu na kumwomba. Mwombezi wetu ni Bwana Yesu Kristo, mpatanishi. Tuna kibali cha bure kufika mbele ya kiti cha enzi, na kwamba hatuhitaji watakatifu wa kanisa Katoliki watuombee. Mwanamke huyu anayeabudiwa katika kanisa Katoliki ni shetani wa kike aliyeabudiwa Misri ya kale. Bwana hajaweka mtu kuwa mwombezi kwetu, yeye ndiye mpatanishi. Roho hizi ambazo humwabudu Bikira mtakatifu katika kanisa Katoliki zilidhani walikuwa wakimwabudu mama wa Kristo, lakini kwa kweli walikuwa wakimwabudu Mungu wa kike wa ibada ya sanamu. Niliona pepo zikiamuru roho hizi zipige magoti mbele ya Mungu huyu wa kike ambaye alikuwa amebeba mtoto na kumwabudu. Kisha nikaona pepo kubwa ikiingia katikati ya moto. Aliwaambia watu hawa, wakati mlikuwa kwenye ardhi, mlikuwa waabudu wa mama yetu. Kwa hivyo lazima muendelee kumwabudu mama yetu hapa. Ombeni msamaha wa dhambi zenu. Wakati roho hizi zilimwabudu mama wa pepo, niliona kuwa wametumbukizwa motoni. Bwana akasema, waambie watu wangu watoke kwenye ujinga. Biblia katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 3 hadi wa 5 inasema, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Tuishie hapo kwa sasa. Tafadhali usikose mwendelezo. Ushuhuda huu bado haujafika mwisho, tutaendelea. Na katika sehemu inayofuata tutaendelea kuangalia hukumu ya kanisa, na hapo tutaangazia wale walioshindwa kusoma Biblia, wale wanaovaa nguo zisizo na maadili, pamoja na wale wanaorudi nyuma. Kumbuka, mfululizo wa ushuhuda huu unaupata katika chaneli yetu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover, Promover TV. Asante kwa kufuatilia, tukutane kwenye mwendelezo.